It's a beautiful Tuesday na sisi kama News Basement tumechagua kuwa wenye furaha, tumechagua kuendelea kumtanguliza Mungu mbele.
Tuesday. Vizuri kabisa. Hilo ndo la msingi kuliko yote.
Tumechagua kuendelea kuhakikisha kwamba tunazitumia vizuri sana nafasi hizi kuhakikisha kwamba unakipata kile ambacho unastahili kukipata.
Yep. Ile kiroho safi kabisa, ikiwa ni siku ya 5 ya mwezi wa kwanza katika mwaka wa 2021.
Yes.
Ndio kwanza tuna siku 5 toka tumeanza ya 6, 7, 8, 9, tutaendelea hivyo.
Siku 5, kesho itakuwa siku ya 6, ya 6, ya 6 itakuja ya 7 na kuendelea.
Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu malengo makubwa ambayo tumeyaweka na madogo, kwa sababu kuna malengo makubwa na madogo ambayo tumeyaweka katika mwaka 2021. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza na kutufanikisha katika hayo yote.
Amina. Na hii iwe kwetu na kwako pia.
Na kwako pia. Kwa mfano tukirudi tutaanza na story kutokea wapi?
Home sweet home Tanzania.
Tanzania. So let us take a break and then tukirudi Tanzania. Hapa mimi naitwa Tei pamoja na Ziza.
Ziza. Alright, kama tulivyoongea mimi pamoja na anko wangu hapa, Anko Nyo, kwamba tukirudi tunaanza nyumbani Tanzania.
So nyonyoma mwenyewe. 255.
Nimeshangaa sana. I have a good friend of mine. Tena ni hapa hapa mjengoni.
Yep.
Eti Ziza, unajua mwaka jana ukuwepo kwenye birthday yangu. Kwa hiyo mwaka huu usikose. Sasa ninamuuliza birthday yako ni lini, kesho kutwa au nini?
Lini birthday yake? Yeah.
Anambia birthday yangu mwezi wa 6.
Akuendre zake. Akuendre.
Sasa jamani, birthday mwezi wa 6.
Afu hivi watu kwa nini bado wanakumbuka wanalazimisha sana masuala ya birthday?
Miezi 6 ndo kwanza Januari.
Parefu sana ujue. Sema tu atulie. Atulie. Azidi kumuomba Mwenyezi Mungu pia amfikishe, kwa sababu anaweza asifike.
Nitakuwish birthday yako ikifika. Ndio.
Yeah, kwa muombe Mwenyezi Mungu bado Januari mpaka kufika mwezi wa 6, miezi 6 mingi sana, kwa hiyo azidi kutulia. Yep.
Basi bwana, twende moja kwa moja kwenye story yetu kuanzia hapa nyumbani Tanzania, ambapo kuna sakata liliibuliwa jana, ambapo naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na walemavu Ummy Nderiananga akiwa kwenye operation ya kuwasaka watu wanaojinufaisha na watu wenye ulemavu kupitia kuwa ombaomba.
Tanzania. Okay.
Kumbe hawa ombaomba tunawaona ni biashara ya watu tena yenye mkakati kabisa.
Kabisa. Mwenzangu.
Mmoja kati ya wahusika wa biashara hiyo alipokamatwa na kuhojiwa alisema kuwa anawakusanya watu wenye ulemavu 10, alafu anawakodishia baiskeli, anawatafutia vijana kwa ajili ya kuwasukuma, na kwa siku huwa anaingiza kiasi cha shilingi 50,000 hadi 70,000.
What?
Sasa hiyo 10 mara 50
Unajua nyingi sana. Lazima ana hela nyingi huyo jamaa.
au 70,000. Sasa naibu waziri Ummy Nderiananga wakati anapambana na uhalifu huo ndipo alikutana na mtandao huo wa biashara ambapo unadaiwa umekuwepo Dar es Salaam kwa muda mrefu. Mbali na wale wanawakusanya walemavu, pia kuna wamiliki wa nyumba za kulala wageni. Sehemu hizi zimeingia kwenye mtandao huu kwa sababu watu wanaoendesha biashara hii wanachukulia kama ndio maficho kwa watu wenye ulemavu.
Yeah.
Twende tukamwangalia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Ummy Nderiananga wakati akiwa kwenye operesheni hiyo, na huko huko aliamuru kukamatwa kwa mmoja kati ya wamiliki wa nyumba ya kulala wageni ambayo ilikuwa inawahifadhi watu wenye ulemavu ambao ni omba omba.
Ndio. Waziri.
Nimeendelea kujifunza, lakini nimebaini mtandao huu ni mkubwa na pia unawahusisha wenye nyumba. Wako baadhi ya wenye nyumba wamegeuza maeneo yao kuwa sehemu ya kuwachukua watu wenye ulemavu kama tulivyoona jana. Wanawachukua kutoka vijijini, wanawaleta hapa mjini, wanatafuta vijana, wanatafuta baskeli, wanawapa ili wafanye shughuli hii. Kwa hiyo niseme tu tutaendelea kushirikiana kama tulivyo hivi, tunafanya msako huu usiku kwa usiku, hatulali. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tunakomesha huu mtandao na tunachukua hatua kali za kisheria.
Te historia haijakaa vizuri kabisa.
Sana. Tunashauriana siku zote hapa masuala ya ukiona fursa, lakini sio ukiona fursa kwa mwenzako kumtumia mwenzako. Mlemavu anahitaji msaada kwa sababu mpaka anakuwa mlemavu ina maana kuna viungo katika mwili wake haviko sawa, ni aidha miguu, mikono au mwili, katika mwili wake tu kuna vitu haviko sawa, si ndio? Maana yake anahitaji msaada. Badala ya kumpa msaada unamtumia kama yeye ndo chombo cha kuingiza wewe pesa.
Which is too bad.
Ni kosa. Yaani eti unamwazimisha tu baiskeli ile, yani ya miguu minne, miwili, wherever, unamtuma aende kwa sababu utampa sehemu ya kulala, labda unamtuma aende barabarani akaombe. Kuna watu wanatoa wakiamini wanamsaidia yule, kumbe wanatoa ili wakusaidie wewe.
Yani nikwambie kitu, mimi tangu nilivyoona hii story wanasema kutumbukia nyongo sijui yani nimejikuta like sitatoa tena.
Shame on you. Yeah. Yeah, kwa umetumbukia nyongo. Umekuwa mchungu, mchachu.
Mimi hamna kitu kilikuwa kinaniuma, hata nikimpita yani kwa bahati mbaya nahisi kama nirudi nimpatie.
Yeah. Yeah, ona. Exactly.
Yani nikiwaza kwamba like Ana uhitaji, ana nini, lakini kumbe yeye yuko kazini pale.
Unavutiwa, unazuiwa. Kwa kumbe anaenda kuchukua zile hela ni mtu ambaye ana mikono miwili, miguu miwili, ana akili timamu kabisa kama mimi, yuko kasimama.
And bad thing mimi ninachowaza, unajua wale wanashinda juani, wanazunguka jua la Dar kama unavyolijua asubuhi mpaka jioni.
Yeah. Of course. Yeah, joto.
Najaribu kuwaza akiumwa huyu ambaye anawaajiri na hii kazi anawapa kweli treatment
Yeah, sidhani kama naweza kumtekea sana, labda ile kawaida kawaida tu. Niliona video moja, kuna jamaa walikuwa wameenda kumkamata usiku. Eti sasa mwenyewe nashangaa tu hapa naona tu kuna baiskeli baiskeli hapa nje, baiskeli baiskeli, akasema una uhakika hujui zinatoka wapi? Hata mimi sielewi zingine ziko ndani huko, sielewi. Wakamwambia haya basi sawa, ngoja tuanze kuingia kwenye vyumba. Wanaingia kwenye vyumba, wanaanza kukuta watu wanatolewa mle ndani.
za watu.
Hata hawa sijui walikotokea, sijui la wana wenyewe hawa sijui wanatokeaga wapi hawa.
Ai, lakini ni
Wakambeba, wamembeba, wameondoka naye. Unajua ni operation ambayo imefanyika usiku kwa usiku wakati wale wameondoka. So anaenda sehemu za kulala. Sema nataka kuamini sasa mara baada ya hili zoezi kupita, zoezi lijalo watu watawaondoa, wataanza kuwaficha zaidi. Kama kwenye hizi guest watawaondoa kwa sababu wengi walikuwa wanafichwa kwenye guest hizi na nyumba za kulala wageni, unakuta chumba kimoja kimewekwa magodoro pale wamelazwa. Kama kuna dada mmoja ajui hata hicho chumba wanakaa watu wangapi. Yeye amechukuliwa tu kama kuwekwa kwenye kupelekwa kwenye msaada, kumbe hicho chumba kina watu kama watano hivi. Alafu yeye ni mdada, afu kuna washikaji humo, kuna watu wa kiume humo ndani.
Ai,
Anasema mimi sioni, niko sijui niko na nani. Mimi nimeambiwa tu njoo ukae hapa, ndo nimekaa hapa kwa sijui tuko wangapi. Yaani unajua zile unamuonea huruma, unaona kabisa huyu jamani mnyama sana ambaye anafanya hivi vitu. Wote ambao mnafanya hivyo, mimi najua laana yangu haiwezi kuwafikia kwa namna yoyote ile, ila wewe ambaye unamtumia huyu mlemavu, ila laana ikufikie popote pale ulipo, kwa sababu wewe ni mnyama, sio mwanadamu.
kabisa kabisa.
Badala ya kumsaidia mwenzako, wewe ndo unamnyonya Ziza. Ni unyama.
Lakini hii pia nadhani itawafanya hata watu wapunguze ile upendo ambao walikuwa wanao.
Yes. Kuna mtu atakuwa anashinda kweli, unashindwa kumhudumia.
Unashinda kumsaidia kwa sababu unaona like kama nasaidia mtu ambaye yuko nyumbani tu amekaa anasubiria hesabu.
Yeah. Yeah, amekaa amechill, mjanja wa mjini anajiita.
But this is too bad.
Yeah, sana.
Yaani sio nzuri kabisa, sio nzuri kabisa. Yaani sijui hata tuiwekeje. Na imekuwa ni story ambayo imetrend mpaka huko kwa wenzetu, nimeona waposti Kenya.
Yeah. Kenya nimeona wameipost sana.
Kiukweli sio kitu ambacho ni kizuri sana.
Yeah.
Anyways, ilikuwa ni story hii kutoka nyumbani Tanzania ambayo kiukweli nadhani ni story ambayo hatuwezi kuacha kuizungumzia leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu ni kitu ambacho tu sana sana sana.
Yeah. Kinayagusa maisha yetu direct na tumekuwa ni watu ambao tunaishi nao siku zote. Kuna
Mimi naanza kupata wasiwasi hata wale watoto ambao tunakutana nao.
of course wale watoto lazima wana watu. Ndio maana unajua kuna watoto wengine ukikutana nao barabarani ni majeuri eh. Usipompa hela anamwagia, kama ni gari anamwagia matope. Si anajua yani ana mtu anampa jeuri labda. Kwa hiyo mbaya.
Anyways, tukabreki kidogo, tutakaporejea itakuwa ni kimataifa zaidi hapa hapa kwenye News Basement ya Clouds Media.
News Basement.
Hiyo ilikuwa ni Nyumbani Tanzania.
Tanzania.
As always, swali letu huwa ni ume subscribe.
Subscribe ndio swali la msingi sana ambalo huwa tunapenda kuuliza ili tuendelee kutengeneza familia kubwa sana Ziza.
Okay, lakini pia usiache kuendelea ku drop your comment hapo chini ukituambia unatamani kuona nini kwenye News Basement kwa mwaka huu wa 2021.
Exactly. Yeah. Sababu kuna mabadiliko utayaona hapa vizuri kabisa ya ambayo zaidi ni kuboresha, kwa sababu comment huwa tunazichukua, lakini pia na comment yote kuhusiana na story ambazo unakuwa umezipata hapa unaruhusiwa kuziacha, si ndio?
Kabisa kabisa. Yes.
So that's good.
Alright, sasa tuelekee huko China, ambapo kuna taarifa nimeiona inajadiliwa kwenye CNN ambao ni it's about business forum, na wanajadili kuhusu bilionea Jack Ma ambaye kuna tetesi hajulikani ni wapi alipo.
China. Okay. Okay. Yeah. Uh-huh.
Asa ripoti kutoka China zinasema Jack Ma hajaonekana hadharani kwa muda wa miezi miwili. Watu wengi walianza kuhusisha na mambo ya kisiasa kwa sababu mara ya mwisho kuonekana ilikuwa ni pale alipokosoa mfumo wa kisheria wa China ya kwamba unakwamisha biashara.
Jack Ma.
Alitoka na kuzungumzia hilo pia.
Okay.
Asa hofu ilizidi baada ya Jack Ma kukosekana kwenye kipindi cha TV kinachoandaliwa na BBC cha Africa Business Hero Competition, ambapo sio kawaida ya Jack Ma kukosa kwenye vipindi kama hivyo.
Yeah.
Asa hofu hii ilifanya wanahabari kumtafuta msemaji wa kampuni ya Alibaba na alisema Jack Ma yupo na ameshindwa kushiriki programu hiyo kwa sababu shughuli zake zimembana.
Shughuli zimembana.
Kwa mshikaji yupo tu.
Kama msemaji amesema sawa, sisi ni nani tuanze kuongeza maneno mengine na waondoe hofu.
Hapana, hata hatuongezi.
Unajua Jack Ma ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambao wana bidhaa zao nyingi sana wanaziuzia Afrika.
Nimekuwa naona hata kipindi kile ambacho tulikuwa na shida ya corona, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatoa pia msaada.
Na ya corona alitoa msaada, akatoa msaada kwa nchi nyingi sana za Kiafrika pia.
Yes.
Tanzania tulikuwemo pia kipindi kile tuliambiwa kuna misaada imetoka kule.
Yeah, kabisa. Baada ya story kutoka China, tuzetu kule Marekani ambapo of course uko umepamisi, eh?
Marekani. Marekani kitambo kidogo sijapata hizo story by the way. Ray Sam alikuwa amebadilisha upepo kidogo, alikuwa anatupiga India, India, India na nchi za Kiafrika zaidi, so Turudi Marekani kwa Trump.
Sawa. Kwenye hizi sherehe na mahitaji ya mwisho wa mwaka na kufungua mwaka pia kuna mahitaji mengi ya kifedha, na watu wanafanya hivyo wanavyoweza ili tu wasaidie familia zao.
Yeah. Familia zao exactly.
Nchini Marekani kwenye jiji la Massachusetts kuna wakina mama wawili ambao walienda kuiba chakula na mahitaji ya nyumbani kwa ajili tu ya familia zao.
Yeah.
Baada ya kufanya hivyo walikamatwa na polisi, na polisi alipowauliza kwa nini walifanya hivyo, ndipo wakamwambia walikuwa hawajui watawalisha nini watoto wao.
Okay.
Na polisi aliyejulikana kwa jina la Matt Lima alionea huruma na kwenda kuwanunulia chakula na kuwapa kiasi cha pesa, kisha akawasamehe. Alipoulizwa kwa nini amefanya hivyo, Afande Matt Lima alisema alipoangalia aliwaonea huruma. Alipoangalia watoto wa wale wakina mama aliwaonea huruma, na wakina mama hao hawakuwa na jinsi ya kufanya ili kuwasaidia watoto zao. Hivi najaribu kuwaza shakutana na mziki wa askari wa hapa nyumbani.
Okay. Obongo. Ngoja nikwambie. Unafahamu wale, sio kwa maana mbaya, wale migambo wa jiji. Unafahamu? Kuna bi mkubwa mmoja alikuwa na tabia anauzauza vyakula wale mama ntilie. Basi wanakataza kuna lile eneo kuuza mama ntilie misosi. Wale walikuwa wakifika unajua wanamwaga mwaga, piga piga au sio? Walifika siku ya asubuhi walikuta yule mama anachoma miogo. Kachoma miogo pale, wakafika wakashika maji wakamwaga, afu lile deli la miogo wakakimbia nalo, yani wakaondoka, si unaelewa? Yule ameondoka akarudi mmoja katika wale maafande wale wao maafande wa jiji, wakarudi mmoja spidi. Kamkuta mama watu analia pale, amekaa analia. Yani karudi spidi kinoma hapo na Twitter. Mama anauliza nini tena baba? Sema nimeondoka na chumvi kwa wapi? Nauliza chumvi kwa wapi? Bibi mkubwa akamwambia chumvi zenyewe mmemwaga wenyewe. Mama kaangalia kaona chumvi hamna, kasonya kakimbia zake. Walienda kumwaga lakini hawakula. Ah, hiyo miogo walienda kumwaga.
Walikula.
Kwa hata ile chumvi walitaka washiriki kwenda kumwaga.
Kwa hiyo chumvi alikuwa anataka kufanya nini?
Kumwaga.
Kumwaga tumboni, msinitanie mimi.
Yani walienda kumwaga. Hawakula. Hiyo miogo hawakula. Wali jamaa alikuja tukuulizia chumvi ili wamwage kwa pamoja huko, alikwenda kumwaga. Kwa hiyo yeah, ilitokea hivyo.
Basi baada kidogo tu angerudi kuuliza kachumbari kwa wapi?
Kachumbari. Pilipili.
Pilipili iko wapi?
No sana.
Anyways, na kwa story hiyo kutoka Marekani, mimi kwangu nakamilisha kama hivyo.
Yeah. Okay.
Tuna break kidogo, tutakaporejea tena pia upande wa michezo, lakini naamini leo atakuwa na Big Phil hapa hapa kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Na Big Phil, yeah. So usiondoke. Sawa, kama ambavyo Aziza alikuwa amekwambia kuhusiana na uwepo wa Big Phil leo kwenye sports, ndo huyu hapa amekwisha fika na Big Shwari, lakini tuko vizuri.
Shwari, tuko vizuri.
Kesho yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana kuhusiana na game ya Klabu Bingwa Afrika Platinum au Simba akiwa anakipiga dhidi ya Platinum, na tumeona kabisa kuna kasheshe kuhusiana au kesi kuhusiana na Jonas Mkude. Sasa watu wanajaribu kujiuliza maswali, nani anaweza kawa mbadala wake, kwa sababu tunafahamu kabisa piga ua garagaza, yani ili wake jua inyeshe mvua. Simba wanahitaji ushindi wa goli zaidi ya moja, si ndio?
Yeah.
Yani ili waweze kuendelea mbele.
Yaani ushindi wa kivyovyote, ushindi lazima uondoke na ushindi.
Yani wanahitaji ushindi yani.
Yeah.
Ehe, hii ikoje?
Kwa namna moja ama nyingine, kwa haraka haraka huwezi kusema unampata Jonas, mrithi wa Jonas Mkude moja kwa moja.
Mkude, of course.
Ingawaje Simba wana wachezaji wengi ambao wana viwango ambavyo havijaachana sana, lakini kwa haraka haraka kwa mchezo wa kesho katika nafasi ya kiungo kuna wachezaji wawili ambao wana uwezo wa kucheza nafasi hiyo.
Okay.
Namzungumzia Said Ndemla, namzungumzia na Mzamiru Yassin ambao wote ni holding midfielders.
Okay.
Yaani namaanisha ni viungo wa kabaji ambapo yeye Jonas Mkude alikuwa anacheza. Hatuna uhakika wa moja kwa moja kwamba Tadeo Lwanga atacheza kwa sababu ni mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu kwa ajili ya mashindano haya, lakini asilimia zake ni ndogo kwa sababu bado hajacheza hata mchezo mmoja, na ikumbuke kwamba huu ni mchezo ambao wa muhimu sana.
Okay.
Kwa hiyo kumchezesha mchezaji ambaye tangu asajiliwe hajacheza mchezo wowote, amefanya mazoezi tu, ni riski, lakini ana uwezo akapewa nafasi labda katika zile nafasi kama endapo timu ikiwa ikiibuka na ushindi ama ikiwa imedominate mechi yote, anaweza kupewa nafasi kwa ajili ya kupata ile momentum ya kuwa pamoja na kikosi ili aweze kusaidia. Lakini kwa swali lako jinsi lilivyo ni kwamba wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza ile nafasi yupo Mzamiru Yassin, yupo na Said Hamis Ndemla ambao wana uwezo wakaziba pengo lile ambalo lipo kwa mchezaji Jonas Mkude ambaye amefungiwa.
Kikosi cha Simba kinakupa au timu ya Simba kwa sasa inakupa matumaini kwamba unaona kabisa yes, Simba anamkalisha Platinum huyo.
Of course kwa sababu ni kwa mechi ambayo iliyopita tumeona Simba wali dominate mpira, wali dominate ile mechi yote, na ilikuwa ni bahati tu ya namna ya kumalizia nafasi ambazo walizitengeneza. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho Nadhani kazi ipo kwa mwalimu namna gani ataamua kuanza na kikosi cha aina gani, na tumeona mashabiki wengi wamekuwa wakizungumzia aanze na strikers wawili. Namaanisha kwa strikers ambao wapo sasa hivi ni Chris Mugalu na Meddie Kagere. John Bocco ni majeruhi. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unakiona kikosi cha Simba na hali ambayo ipo kwa mashabiki na kwa wachezaji mazoezini, nadhani kuna asilimia 90 ya ushindi.
Okay.
Yeah.
Kiti alichokaa Big Phil always huwa anakaa Ziza Mona, mtoto mzuri. Mimi naitwa Tei, asante kwa kutazama, asante kwa kusubscribe, umetisha kinoma noma. Kesho nao ni siku tutakutana hapa hapa. Eman behind the camera, Augens Kisanga, lakini Roy Samu Mtitu kwa niaba ya mtoto mzuri Ziza kama Ziza, mimi naitwa Tei. Till next time.